الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار انتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإسلام، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عباد الله، عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunamsifu na kumtukuza yeye Allah subhanahu wa ta'ala sawa na mfano wa amri zake, na tunakubali ya kuwa sisi Waislamu ni wenye kushindwa kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala namna inavyostahiki, kwa kuwa wengi wetu hatukupewa ufahamu wa kutambua cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote ndiyo marejeo yetu, tukishahidilia ya kuwa tukikubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi, tukitangaza hadharani imani yetu pasina mashaka ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka ziminike mahala patakatifu alipolazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mwingi wa huruma, mkarimu zaidi kwa waja wake. Allah, nasi tunakuomba utuweke katika orodha ya waja wako wema. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni na kadhalika nami nikiusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msingi peke yake utakao kufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, bila shaka walishafuzu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabarak wa ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Waislamu, Dua ni ufunguo wa kila kheri. Dua ni jambo ambalo linampelekea kila Muislamu kujisogeza na kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa farajun, na ni faraja na furaha kwa kila mwenye dhiki anapokuwa na matatizo akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia dua, wanajatu kullu khaifin, wanajatu kulli khaifin, na dua ni uokovu kwa kila mwenye hofu, kwa kila ambaye mambo yamekwama, mambo yamepandiana, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamuondolea matatizo hayo. Na pia ni silaha kwa ndugu yangu Muislamu, silaha yako ni dua, niwe kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, umlilie ukweli wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka akazungumza Mtume, rehma na amani zimwendee, inna duaa yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil fa'alaykum ibadallahi bidu'a, akhrajahu al-Hakim. Hakika dua inakufaa ndugu yangu Muislamu katika yale ambayo yalisha kutokea na yale ambayo bado hayaja kutokea, dua inayaziwia. Yale ambayo kutokea, dua inakuja kuyaondoa. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, kwa utukufu wa ibada hii ya dua, Allah subhanahu wa ta'ala anafungua kitabu chake kitukufu kwa ibada ya dua na anahitimisha kitabu chake kitukufu kwa ibada ya dua. Na hii inaonesha utukufu wa ibada ya dua aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, kila siku katika ibada zako, ziwe mchana iwe usiku, unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim, na kuomba ewe Allah utuongoze katika njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia wale ambao uliwaneemesha, wala ghairi almaghdubi alaihim wala dhallina. Tunakuomba ewe Allah subhanahu wa ta'ala utukinge na njia ya wale ambao uliwaghadhibikia, uliwakasirikia, ambao ni Mayahudi na Wakristo. Kila siku namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa katika ibada zako za mchana, ikiwa katika ibada zako za usiku, unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akahitimisha kitabu chake kwa ibada ya dua aliposema, Rabbul Izzati wal Jalal, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ewe Allah, nakuomba unikinge kutokana na shari ya wasiwasi wa shaitani ambaye ni mwingi wa kurudi nyuma kipindi ninapokukumbuka ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Unikinge kutokana na shari ya yule ambaye anaitia wasiwasi katika nyoyo za watu, katika majini na watu. Ayuhal muslimun, ndugu zanguni katika imani, watukufu wa Islamu, bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika maneno yake matukufu, afdalul ibadati dua, ibada bora na dua, ibada bora yenye kupendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya dua. Ndugu yangu katika imani, unapotoa muda wako ukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasikia kilio chako, anakupa yale ambayo unayomlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Cha bedui kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, anamwambia ya Rasulallah, aqaribun rabbuna fanunajih am ba'idun fanunadi, hivi Mola wetu yuko karibu na sisi, tutapotaka kumuomba tumuombe kwa sauti ya chini, ama yuko mbali na sisi, tutapotaka kumuomba tumpigie makelele, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kusikia kilio chetu. Fasakata an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam hatta qalaha thalatha, Mtume akawa amenyamaa na kukaa kimya mpaka yule bedui alipomuuliza Mtume mara tatu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anateremkiwa na aya hii tukufu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, watapokuuliza waja wangu ewe Nabii Muhammad kuhusikana na mimi Allah subhanahu wa ta'ala, waambie ya kuwa niko karibu yao, ninajibu dua na maombi ya yule ambaye anayenielekea. Fala tasalanna bunayya adama hajatan, utapokuwa na matatizo usikimbilii kwa mwanadamu mwenzako na kuanza kumhadisia shida zako, matatizo yako. Fasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, bali mwelekee yule ambaye milango yake iko wazi muda wa masaa 24 anapokea maombi ya waja wake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haina pazia, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah subhanahu wa ta'ala unapoacha kumuomba anakasirika na kuchukia. Wa baniyu adama hina yusalu yaghdabu, na mwanadamu anapoombwaomba anachukia na kukasirika. Anaweza akakusaidiza mara ya kwanza, mara ya pili ukarejea akakusaidiza, lakini mara ya tatu akawa mwenye hasira. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyastajibu li, Allah anatuomba jambo lizito. Falyastajibu li, waambie waweze kuniitikia wito wangu, waitikie wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuita hapa ndani ya Qur'ani tuweze kutekeleza maamrisho yake, tuache makatazo yake, ili dua zetu zikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyu'minu bi, na waweze kuniamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akasema Mtume, rehma na amani zimfikie, inna rabbakum, hakika Mola wenu mlezi ni mkarimu zaidi kwa waja wake, hayiyun karimun, ni mwingi wa aibu kwa waja wake, anamuonea mja wake aibu anaponyanyua mikono yake na kuelekeza shida zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kumrudisha mikono mitupu pasina kumjibu. Na ndio maana washirikina walipomsikia Mtume, rehma na amani zimwendee, akimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, akimwita kwa majina yake tofauti, akimwita ya Rahman, ya Rahim, ya Wadud. Faqalu almushrikina, wakasema washirikina, hadha yaz'umu annahu yad'u ilahan wahida, huyu mtume anadai ya kuwa yeye anamlilia Allah tabarak wa taala peke yake, anamuomba Mungu mmoja peke yake. Wa huwa yad'u alihatan mutaaddida, hali ya kuwa sisi tunamsikia akiita majina ya miungu tofauti. Ili kuwa ni katika imani yao walikuwa nadhania kuwa Arrahmani ni jina la Mungu mwingine, Arrahimu ni majina ya miungu tofauti, lakini haikuwa hivyo. Faanzala Allah, pale pale Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha, qul ud'u Allah au ud'u Arrahman, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia jina lake Allah au jina lake Arrahman. Ayyamma tad'u, jina lolote ambalo mtalopenda kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala katika shida zenu, katika mambo yenu, mkamwita Allah au Arrahman. Fa ayyamma tad'u, jina lolote ambalo mtalopenda kumwita Allah, mtalopenda kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, falahu alasmaul husna, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri mazuri. Na pia akazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, litatluwa alaihim alladhi awhayna ilaika wa hum yakfuruna birrahman, ewe mtume, ili wasomee hao washirikina kwa kuwa hawana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo ulioteremshiwa na Mola wako, wahum, na wao yakfuruna birrahman, wanamkufuru mwingi wa huruma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yunus alayhi salam alipotoka mjini akiwakimbia watu wake bila jamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ameelekea katika ufuki wa bahari, akawa amemezwa na samaki mkubwa. Faltaqamahu alhut, baada ya samaki kummeza, samaki yule alipewa ilhamu na Allah subhanahu wa ta'ala asimjeruhi Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, wala asimvunji mfupa, akammeza mzima mzima. Baada ya kummeza akiwa katika giza za aina tatu, giza la bahari, giza la ndani ya tumbo la samaki, giza la ringi ya bahari. Ndugu yangu Muislamu, alielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya Allah tabarak wa ta'ala anatusimulia ndani ya kitabu chake akisema, wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.
Na Yunus alayhi salatu wasalam alipoondoka kwa hasira, akiwa nadhani kuwa sisi hatuna uwezo wa kumstiri, wa kumnusuru, wa kumkinga kutokana na vitimbi vya wale watu wake, akawa ameondoka kwa hasira mpaka alipomezwa na samaki, akawa mwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuwa katika dhiki, katika hali nzito, alimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, akamwita Allah. Sikiliza dua nzito ambayo anamwita Allah subhanahu wa ta'ala: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa wewe Allah isipokuwa ni wewe. Maana yake katika dua hii kuna faida tatu tutakuja kuzisikia. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka, umetakasika wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi niko miongoni mwa wale ambao waliodhulumu nafsi zao. Dua hii akazungumza al-Imam bin Qayyim rahimahullah, akisaja faida zinapatikana ndani ya dua hii. Jambo la kwanza, fihi tauhidun, ndani ya dua hiyo kuna kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuna tauhidi na kuna kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu najatun, na kadhalika mtu anapokuwa na imani ya kumwamini Allah, Allah anamuokoa na kumkinga kutokana na kila jambo. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika Mwenyezi Mungu anawasaidiza wale wanaomwamini. Inna lanansuru rusulana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika sisi tutawanusuru mitume wetu. Walladhina amanu fil hayati dunya, na wale ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao ya dunia, pale wanapofikwa na matatizo na mambo yakakwama, wakakimbilia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tatu, faida ya pili inapatikana katika dua, fihi tanzihun, ndani yake kuna kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kila sifa yenye upungufu, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye sifa zilizokuwa kamili. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye majina mazuri mazuri, muiteni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake hayo, kupitia sifa zake hizo mnapomlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tatu ambayo inapatikana katika hiyo dua, la ilaha illa anta, dua ambayo aliiomba Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, ilikuwa ni dua nzito, ilikuwa ni dua kubwa. Faida ya tatu inayopatikana katika dua hiyo, fihi iqraru, ndani yake kuna kukubali makosa. Anakiri dua yenye maneno madogo lakini maana yake ni kubwa. Inni kuntu minadh-dhalimin, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Allah nakubali kuwa mimi ni mkosefu. Na pia akazungumza Allah subhanahu wa ta'ala akisema mtukufu wa daraja mtume katika hadithi aliyopokea al-Imamu Tirmidhi, ta'arraf ila Allahi birrakhai, mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala mtapokuwa katika wakati ambao afya zenu ziko vizuri, wakati mkiwa mko na furaha, mkamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Yaarifka fi shidda, Allah atakujua na kukumbuka wewe wakati utapokuwa na shida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, fastajabna lah, tukawa tumemuitikia na kumuokoa kutokana na jangwa lile, samaki akawa amemtapika. Falaula annahu kana min almusabbihin, laiti handelikuwa katika wale ambao wanaomsifu Allah, wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la labitha fi batnihi, Allah anasema tundimbakiza katika tumbo la samaki ila yaumi yub'athun, hadi siku ambayo ndiye aliyefufuliwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani akionesha fastajabna lah, tukawa tumemuitikia dua yake. Wakadhalika nunjil fastajabna lahu, tukawa tumemwokoa na kumuitikia dua yake. Wanajainahu minal gham, na tukamwokoa kutokana na dhiki na hali nzito aliyokuwa nayo. Wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo ndivyo tunavyo waokoa wale ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza al-Imam bin Kathir rahimahullah akisema, na hii inaonyesha kuwa watu wema wanapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu, wala siyama fi shadaid, wakati wanapokuwa na shida, Pale ambapo mambo yamekwama wakakimbilia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anawaondolea shida hizo. Walaisa shay'un akramu ala Allahi min ad-du'a, rawahu Tirmidhi. Na hakuna kitu kizuri kizito kibora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka ni Muislamu kutafuta zile nyakati ambazo ni nyakati bora kwa ibada, nyakati bora kwa ibada ya dua, zikawa hizo ni katika sababu za dua yako kujibiwa haraka. Na ndio maana Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, akiwahadisia watu wake akiwaambia, hakika mimi kuna alama ninapoziona katika ibada yangu ya dua, moja kwa moja ninapata uhakika ya kuwa dua yangu imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zake wanamuuliza, ni alama gani hizo ambazo ukiziona unajua ya kuwa dua yako imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Anatusimulia Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhia, akisema, idha khashi'a qalbi, ni pale ambapo ninapokuwa nimenyanyua mikono na kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wangu ukapatwa na hofu zaidi ya kumwogopa Allah, naelewa uwezo wa Allah, naelewa ukubwa wa Allah nikimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dam'at aini, pale ambapo ninaponyanyua mikono yangu, macho yangu yakaporomosha machozi, macho yangu yanaporomosha machozi kwa kuwa ninaelewa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu mlezi niombeni, nitakujibieni, nitakuitikieni, nitakupeni yale ambayo mnayoniomba. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika waja wangu ambao wanaofanya kiburi cha kuniomba mimi Allah subhanahu wa ta'ala, sayadkhuluna jahannama dakhirin, nitawaingiza ndani ya moto wa jahannam wakiwa ni wanyonge, wakiwa ni wadhalili, kwa kuwa waliacha ibada kubwa. Na pia akasema Mtume, rehma na amani zimfikie, katika hadithi aliyopokea al-Imamu Tirmidhi, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, yule ambaye asiyemlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasirika na kuchukia zaidi. Anaendelea bin Mas'ud radhiyallahu anhu akitusimulia akisema, alama ya tatu, wa adhuma ilhahi, kila ninapofanya ibada dua yangu inakuwa ni ile ile, kilio changu kinakuwa ni kile lile, kilio changu kinakuwa ni kile kile. Nikiziona alama hizi natambua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenikubalia dua yangu. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a baina al-adhani wal-iqamati la yurad, dua ya katikati ya adhana na ikama haina pazia, inajibiwa moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu rawahu Tirmidhi, na hadithi hiyo alipokea al-Imamu Tirmidhi. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'watin mustajabatin la shakka fihinna, dua za watu watatu zinajibiwa na Mwenyezi Mungu na zinajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka. Ni watu gani hao? Wanapomlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anajibu dua zao kwa haraka. Mtu wa kwanza, wasaimu hatta yuftir, ni yule ambaye aliyeshinda katika saumu mpaka atapofuturu. Dua ya mzazi kwa mwanaye haina pazia. Kumbe katika sababu za mtu kujibiwa dua yake ni mtu kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna jambo lizuri ambalo linapelekea dua zako kujibia baada ya dua yako kushindikiza dua yako kwa matendo yaliyokuwa mema, matendo mazuri. Na ndio maana baadhi ya watu wema wakawa wanasema utamu wa dua ni kushindikiza dua yako kwa matendo yaliyokuwa mema. Kama gisi utamu wa chakula ni kuweka nini? Ni kuweka chumvi. Na kadhalika utamu wa dua ni kushindikiza dua yako kwa matendo yaliyokuwa mema. Namtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mtakeni msamaha kuhusu makosa yenu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra al-adyan wa ja'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu wa alihi wa sallam wa ala al-ali wal ashab. Amma ba'du, faya ahla al-islam, Sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyejalia dini hii ya Uislamu kuifanya kuwa dini bora kuliko dini zote, na pia akamteua kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, akamfanya kuwa mtume bora kuliko mitume wote. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie miongoni mwa hao. Ndugu yangu Muislamu, ili ibada yako ya dua ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo unatakiwa kujiepusha nayo. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, falyastajibu li, waambie waniitikie wito wangu, waache yote niliowakataza, wayafanye yote niliyowaamrisha. Hii itakuwa ni moja katika sababu ya dua zako kuitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumkutana Muislamu amenyanyua mikono, amemlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kunyanyua mikono na kumlilia Allah ni moja katika sababu ya dua yako kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mfuko wake kuna noti ya 10,000 ya kigafu. Namna gani dua yako itajibiwa? Na wewe unagavua, unakula haramu, unaishi katika mazingira ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume, rehma na amani zimfikia, akasema akimwambia Saad, Mwenyezi Mungu amridhie, atib mat'amaka tustajab da'wataka, safisha chakula chako, kula chakula ambacho umekichuma katika njia ya halali, ili Allah subhanahu wa ta'ala aipokee dua yako na maombi yako. Nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin, sisi tunapokuwa na matatizo tunakimbilia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kilio chetu kinakuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma nansahu inda kashfi al-kurub, kisha baada ya Allah kutuondolea matatizo, amman yujibu al-mutarra idha da'ah, ni nani ambaye anayeondoa matatizo na dhiki pale anapowafika? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakshifu sua, na kuondoleeni mabaya na mazito yaliyokuwa yamekukwameni, yaliyokuwa yamekukumbeni, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka mbali. Fakaifa narju ijabatan, vipi tutataraji dua zetu zipokelewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Waqad sadadna tariqaha bidhunub, hali ya kuwa sisi tumefunga njia zetu za dua zetu kujibiwa na Allah kwa madhambi ambayo tunanayo, kwa madhambi ambayo tunanuka, kwa madhambi ambayo tunayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akatusimulia akisema, akitupigia mfano mzuri, kisha akamtaja mtu ambaye aliyesafiri safari ndefu, nywele zake zikachafuka, thumma yamuddu yadaihi, kisha akalipofika na shida kabisa na unyonge, akanyanyua mikono yake na kuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiita ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi. Wa mat'amuhu haram, na chakula chake ni cha haram. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haramu, na mavazi yake ni haramu. Fa anna yustajabu lah, rawahu Muslimun. Vipi atajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Unaweza kumkuta mwanadada mashaallah, amevaa amependeza, lakini nguo alizozivaa na simu anayo ameipata katika njia ya haramu. Vipi dua zako zitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndiyo pale ambapo unaomba dua zako, dua zako hazikubaliwi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume, rehma na amani zimfikie, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu, wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi mkiwa na uhakika wa kile ambacho mnachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akasema Mtume, rehma na amani zimfikie, ajazu nasi, mtu ambaye aliyeshindwa zaidi, man ajaza ani dua, ni yule ambaye atakosa hata muda wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abkhalu nasi, na mtu ambaye ni bakhili na mchoyo, man bakhila nnasu bisalam, man bakhila nnasa bisalam, ni yule ambaye atakayefanya uchoyo wa kutoleana salamu, wa kuwapa salamu ndugu zake. Ayuha almu'minun, ndugu zanguni katika imani, akisema Uqail rahimahullah, yustajabu dua bisur'a lilmukhlis walmadhlum. Dua ambayo zinajibiwa haraka Allah subhanahu wa ta'ala ni dua ya yule ambaye aliyekuwa mkweli, ambaye aliyekuwa na ikhlas katika dua yake, akamuelekea tu Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiyah, muombeni Mola wenu tadarruan wa khufia, hali ya kuwa mkiwa unyenyekevu, mkiwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na mkiwa na unyenyekevu katika dua zenu, mkielewa kuwa Allah ni muweza wa kila jambo. Hiyo ni katika sababu ya dua yako kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili ambaye akimuomba Allah akanyanyua mikono yake, dua yake inajibiwa haraka ni yule ambaye aliyedhulumiwa. Na ndio maana Mtume rehma na amani zimfikia akasema, wattaqu da'watal madhlum, ziogopeni dua za wale ambao waliodhulumiwa, kwa kuwa dua zao hazina pazia. Wanapomlilia Allah subhanahu wa ta'ala, dua zao zinajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, ni sisi kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwelekea, tumlilie yeye Allah kila muda, kwa kuwa yeye Allah alishatuambia tumuombe na atatujibu. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafa'il arba'ah Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabin nabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya khaira man tajawaza wa afa. E Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni Mola wetu na sisi ni waja wako, tunakukosea usiku na mchana, mapungufu yetu ni mengi. Allah subhanahu wa ta'ala, katika majina yako umejiita mwingi wa huruma. Allah, tunakuomba uweze kutusamee makosa yetu. Allah, tunakuomba utusamee sisi na wazazi wetu, wale ambao wakingaliki hai na wale ambao tayari walishafariki. Ikiwa kati yetu kuna wazazi wao bado wakingaliki hai, Allah wakirimu kwa kuwapa mwisho uliokuwa mwema. Na kadhalika Allah, nasi tunakuomba utujalie mwisho uliokuwa mwema. Na ikiwa kati yetu kuna wale ambao walishatangulia mbele ya haki katika wazazi wao, Allah wahurumie huko ambapo walipo. Allah, tunakuomba uwahurumie mauti wote wa Kiislamu. Allah, tunakuomba wale ambao wana maradhi waondolee maradhi, na wale ambao wana madeni wanadaiwa, deni imekuwa shida kulipwa, Allah wafanyie wepesi waweze kurejesha haki ya watu. Allah, tunakuomba utusamee makosa yetu. Allah, tunakuomba kwa huruma wako, kama jinsi ulivyotukusanya ndani ya nyumba yako hii tukufu, utukusanye sisi wote pamoja na familia zetu katika pepo yako ya Firdausi kwa huruma wako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka innaka anta ghaffara yursilis samaa alaykum midrara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهارا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.